Taarifa rasmi kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza rasmi kuachana na kocha wao mkuu Nasreddine Mohamed Nabi ambaye inasemekana ameomba kuto kuongeza mkataba na klabu hiyo ili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Uongozi wa klabu ya Yanga umetoa taarifa hiyo kwa kusema kuwa uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nabi mara baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huu, uongozi wa Young Africans ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam na mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Kafu. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni barua ambayo imechapishwa na uongozi wa klabu ya Young Africans wakitoa taarifa kwa umma kuwa rasmi wamekwisha kuachana na kocha mkuu Nabi na wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha ambaye atakuja kuchukua mikoba ya kocha huyo. Je, hii taarifa umeipokea vipi wewe kama mwanasoka na mpenzi wa klabu ya Young Africans? Wananchi siku mbili zilizopita walikuwa wakisherekea mafanikio ambayo wameafikia kwa msimu wa 2023 2022.